Gilly Bonny Online TV.
Kumekuwepo na mkanganyiko fulani kwamba kila mmoja anapofanya shughuli, wakati kwa mfano kiongozi anaweza kuwa amesimama akasema kwamba jamani, tumsaidie rais. Kila mmoja anasema tumsaidie rais. Ni jambo zuri kumsaidia rais, lakini kumsaidia rais ikibaki kama inavyotamkika, manake ni kauli ambayo mara nyingine inaweza ikatafsirika vibaya na ikafanya watu waamini kwamba kila mmoja katika nafasi yake hana jukumu la kusimamia yeye kama yeye, kwamba kile unachokifanya ukikifaulu maana yake amefaulu rais, na akikishindikana maana yake ameshindwa rais. Sasa dhana hii na hii sio sahihi, kwa sababu kumsaidia na kumuunga mkono rais wa nchi haina maana kwamba wewe huna wajibu wako wa msingi katika kile ambacho unakifanya. Unaweza ukasema wewe ni msaidizi wake, kwa maana labda ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa mkoa, ni waziri, ni mtendaji fulani, ni kweli ni msaidizi wa rais, lakini kule kutimiza wajibu wako wa msingi, kule kuhudumia watu, kule kuleta matokeo mazuri yenye tija katika jamii, kule kubuni vitu vipya, kule kuwajibikia watu, kule kuzuia rushwa, kule kujikita katika misingi ya uwajibikaji, ile ni jukumu la msingi ambalo mtu mwenyewe unakuwa unafanya kwa ajili ya kutimiza majukumu yako ya kimaumbile. Kwa hiyo haitokuwa na tija na si jambo ambalo lina tija ikiwa kila mmoja ataamini kwamba kazi anayoifanya hafanyi kwa ajili ya nchi yake, ila anafanya kwa ajili ya kumuunga mkono rais. Hiyo sasa ni dhana ambayo kiukweli inaweza ikaja kuwa na madhara na inachochea mara nyingine hata uwajibikaji bandia. Kwa hiyo mimi nafikiri na shauri kwamba kinachotakiwa kutangulizwa mbele kwa kila mmoja, awe ni Mtanzania wa kawaida, lakini kwa kiongozi, ni kuiwajibikia nchi yake na kuitumikia nchi yake kwa maarifa yake na akili zake na ubunifu wake, ikiwa ni mstari wa mbele. Sasa kwa kufanya hivyo, maana yake ukishatekeleza hivyo unakuwa tayari umeshamuunga mkono rais. Kwa hiyo kule kuitumikia nchi yako kwa uadilifu, kwa moyo mmoja na kwa uwajibikaji uliotukuka, kwa uongozi uliotukuka, huko ndiko kumuunga mkono rais wa nchi kwa sawa sawa. Kwa hiyo kazi hiyo, nasi vijana pia tunalo jukumu la msingi katika hilo. Kwa sababu watu pekee ambao wanaweza kukimbia zaidi na kuleta matokeo kwa haraka zaidi ni vijana. Wazee wanaijua njia lakini wanachelewa kufika. Vijana wanaweza wasijue njia vizuri, lakini wanao uwezo wa kufika kule mnakotaka kwenda kwa haraka sana. Kwa hiyo vijana wa Tanzania, eneo pekee ambalo tunapaswa pia kulifanyia kazi si tu kujikita katika mapambano ya kuzitafuta fursa, lakini pia ni kuhakikisha kwa kile ambacho unasimamia eneo lililopo, liwe ni la shambani au la ofisini, liwe ni la mtaani au popote linapokuwa, ni tija gani ambayo unailetea nchi yako, ni tija gani ambayo unakusudia uilete katika jamii yako. Lakini pia si tu hilo eneo la tija, bado tunaamini kwamba matatizo mengi ambayo yanaikumba dunia, ukiangalia upo mgogoro mkubwa wa wahamiaji wanaondoka barani Afrika wanakwenda Ulaya, elfu ya watu wanazama katika bahari ya Mediterranean, kule visiwa vya Lampedusa. Kundi kubwa la wanaohama ni vijana. Na ukiangalia tatizo kubwa kwanza ni umaskini mkubwa ambao uko katika nchi wanakotoka, lakini pili ni tamaa ya watu kupata maisha bora barani Ulaya, ambalo msingi wake ni kwamba kule ambako walikotokea hali ni mbaya au watu hawaridhiki na mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo kwa maana hiyo kuyakimbia matatizo, kuyakimbia mazingira, kuondoka kwenye nchi yako ukaenda Ulaya, ukaenda kwingineko kwa njia ya kutafuta maisha na mambo mazuri zaidi si jambo baya, lakini unaweza ukawa bora zaidi kama kijana ikiwa utapafanya pale ambako unakaa wewe, nchi unayoishi wewe ambayo ni asili yako, ikawa bora zaidi na ikawavutia wale wengine waje nyumbani kwenu. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba vijana wa Tanzania wanayo fursa na wanalo jukumu la msingi la kuhakikisha taifa letu linakuwa bora, la kuhakikisha Nchi yetu inakuwa salama kutokamana na rushwa, la kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama kwa kutengeneza miradi mikubwa, la kuhakikisha wale ambao pengine hawatekelezi majukumu yake msingi wanawajibishwa, na pengine kama ni taarifa kuzipeleka kwenye mamlaka zinazohusika wanazipeleka. Sasa hao ndio watakuwa vijana ambao wanaweza kuleta tija kwa nchi yao, lakini hao ndio vijana ambao wanaweza kushindana katika ulimwengu wa kwanza. Sasa aina hii ya ujana ambao upo miongoni mwetu, saa 7 mchana mtu ameshalewa, vijana ambao tutajikita zaidi katika kula ugoro, jambo ambalo kusema kweli ni hatari. Tunaweza kuja kurithishwa nchi, tukaichukua nchi ambayo tunashindwa kuimudu, kwa sababu mimi nadhani ni jambo la hatari sana kama kundi hili la vijana ambalo ndilo linalo tegemewa zaidi kuleta matokeo makubwa na kurithi hawa viongozi waliopo na kuleta maendeleo makubwa kwa nchi yako. Watakuwa ni vijana ambao wamelewa muda wote, watakuwa ni vijana ambao tunatembea na kama nilivyosema, saa 7 mtu anasinzia, ukiangalia tatizo ni nini, mtu amekula ugoro. Sasa hili ni hatari sana, ni hatari sana na linaweza kuwa na madhara makubwa, si tu kwa uchumi wa nchi, lakini kwa kutengeneza kizazi ambacho kitakuwa hakiwezi kujiwajibikia. Itafika wakati hata hao wazungu watakuja watachukua rasilimali bure, watakuja wataleta mikataba tutawasainia bure, kwa sababu tutakuwa ni vijana, ni viongozi ambao mfumo wetu wa fikra umeharibika, lakini ni dhaifu. Wakati wote tunaona kila kitu kinaweza kiende tu kama kilivyo. Sasa hiyo ni hatari. Kwa hiyo mimi natoa wito na nawaomba vijana wenzangu kote nchini kulinda afya ya mwili na akili. Hili ni jambo la msingi sana. Vyovyote tunavyotaka kwenda katika safari yoyote, hatutofika na kuleta tija ya maana ikiwa tutakuwa afya ya mwili na afya ya akili tumeiharibu, ima kwa matumizi ya madawa ya kulevya, kwa matumizi ya vilevi kama nilivyosema ugoro na vilevi vingine, lakini pia kwa kutojali, kwa kuona kwamba lolote litakavyokuwa liwe. Sasa hiyo tukifikia hapo tunakuwa hatuwezi kuifaa nchi yetu. Kwa hiyo vijana tunalo jukumu la kipekee, si tu la kuhakikisha serikali yetu inafanikisha malengo yake na tunakuwa na nchi bora, lakini ya kutengeneza mazingira na mikakati imara ya kuwa na Tanzania iliyostawi. Mkakati wa kuhakikisha usawa na upatikanaji wa ajira kwa vijana hapa nchini unakwenda vizuri. Pia ningependa kumuomba rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na mamlaka zake za chini zinazohusika kupitia Tume ya Utumishi wa Umma, kuna haja ya kutizama upya mfumo wa ajira ya nchi zetu. Na moja ni ikiwa tunaamini kwamba taifa letu linahitaji kuwa ni taifa lenye usawa na taifa ambalo kila mmoja anapata kipato kinachomtosheleza katika mahitaji yake ya msingi, basi kuna jambo moja ambalo mimi nadhani haliko sawa. Kwa mfano, ni wazi kwamba taifa lolote ili liweze kuendelea ni lazima liwe na kundi la watu wajasiriamali, wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa ambao watatengeneza enterprises ndogo ndogo kwa ajili ya kutengeneza mfumo wa kuelekea katika viwanda na kutengeneza makampuni makubwa. Sasa watu hawa mara nyingi ni watu wenye nguvu ambao ndio kundi lenyewe wanaweza kuwa vijana au watu wazima. Sasa watu hawa, moja ya jambo ambalo la msingi lazima wawe nalo si tu yale maarifa ya msingi ya ile biashara na mazingira wezeshi, lakini ni eneo la mtaji. Lazima wawe na mtaji. Sasa ikiwa mfumo wetu wa ajira nchini haujaweka kipaumbele kwa vijana kutoka kwenye familia maskini wawe ndio wanaoajiriwa na serikali zaidi, bila kuondosha vigezo vya msingi, lazima wawe na sifa za msingi za maarifa na kila kitu. Lakini ikiwa kama serikali itaajiri zaidi vijana kutoka kwenye familia maskini na hawa ambao wanatokana na familia zenye uwezo wakawa wameachiwa mazingira na fursa ya kujiajiri, kwa maana ya kwamba, kwa sababu hawa tunaamini kwamba wanaweza kupewa mtaji na wazazi wao na familia zilizowatengeneza, maana yake wataanzisha biashara kubwa, wataanzisha enterprises na wataendeleza mfumo mwingine wa kijamii. Na hawa ambao wanatokana na familia duni, maana yake serikali itawapa mifumo ya ajira na watazalisha kupitia huko na watakwenda kuhudumia familia zao. Maana yake mtakuwa na jamii ambayo uchumi utakutana, kwamba hawa wamepitia huku kwenye ujasiriamali, wana uwezo wa Kuendesha hivi na hawa wamepitia kwenye ajira za serikali, maana yake mnakutanisha uchumi huku. Sasa hii ya kuongezea watu wenye uwezo, wenye fedha, mnashika fedha, mnarundika juu ya fedha kwamba ni kichuguu juu ya kichuguu, kwa kweli mimi naona haijakaa vizuri, na ndio maana utaona kundi kubwa la vijana ambao pengine walipaswa hawa ndio wawe katika mifumo ya serikali au ajira za serikali hawaguswi na ajira hizo. Kwa hiyo inakuta mtu aliuza shamba, mtu aliuza mbuzi, mtu aliuza kila kitu wakati anakwenda kusoma, lakini amemaliza hana pa kwenda. Sasa huyu ambaye ana uwezo akimaliza, ambaye tunadhani kwamba wazazi wake na familia yake wangemwezesha huyu aende kwenye biashara kubwa, asafirishe mambo huko, apeleke bidhaa nje, huyu anakuja tena ndani ya serikali. Huyu ambaye ilitakiwa awe ndani ya serikali hayuko ndani ya serikali. Kwa hiyo kuna tatizo. Mimi nadhani wizara husika na serikali kwa ujumla chini ya Mama Samia iangalie mfumo wa kuajiri watu, kwamba wale ambao wana uwezo, familia ambazo zinajiweza, haina sababu ya kuendelea kuwarundika ndani ya ajira za serikali. Na familia zile ambazo ni maskini, ambazo hazina chochote, ambazo zimeuza kila kitu katika kuzipata elimu, ambazo zimeuza kila kitu katika kuipata hatima yao, ndio familia ambazo nadhani zizingatiwe sana, pamoja na kuwa lazima vigezo vizingatiwe vya uweledi, lakini kwa kweli ajira ya serikali iamuliwe na uwezo. Umaskini uzingatiwe sana katika eneo la ajira, kwamba wale ambao ni maskini wapewe fursa zaidi na hawa ambao ni matajiri ambao wanatoka na familia bora zaidi waachiwe fursa ya kwenda kwenye kujiajiri na kuanzisha biashara kubwa kubwa. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni mweledi sana na naweza kuliangalia hili ili angalau kupunguza pengo lililopo kati ya wenye nacho na wasiokuwa nacho.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.